Watoto wanne wa familia moja waliokuwa wakazi wa kijiji cha Mazoezi wilayani Nachingwea mkoani Lindi waliofariki dunia kwa kuungua na moto chumbani kwao wamezikwa. Hii ni ripoti ya Mariam Shabani ikisimulia zaidi.
Akiongea na EATV, mjomba marehemu wao Fadhili Rashid anasimulia tukio hilo.
Pale nyumbani pale wanatumia mshumaa mle ndani. Kwa hiyo mama aliwaandaa watoto, wamekula chakula, wameoga, akawapeleka ndani kwenda kulala, ila mtoto mmoja hakuwepo, ambayo ni wa makamo. Kuna sehemu anafanya kazi fulani ndogo ndogo, kwa mpaka muda wa saa 3 alikuwa hajarudi. Yeye akabugaza mlango kwa maelezo yake kwamba mshumaa alizima, kaenda kumfuata mtoto mwingine. Akiwa aenda kule kumfuata mtoto mwingine, huko nyuma ndipo ikatokea ajali ya huo moto.
Aidha, watoto waliofariki ni wanafunzi wa shule ya msingi na Mambo ambao ni Hasani Juma miaka 11, mwanafunzi wa darasa la 5, Shufaa Juma miaka 9, mwanafunzi wa darasa la 3, Baslat Juma miaka 6, mwanafunzi wa darasa la kwanza na Isdat Boniface miaka 4. Jana Jumapili Februari 16 mwaka 2025, kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Lindi Andrew Ngasa amezungumza na waandishi wa habari akisema tukio hilo lilitokea Jumamosi saa 3 usiku. Amesema watoto wao walikuwa wanaishi na mama yao Maua Mshamu miaka 43 ambaye aliwaacha ndani na watoto hao wakawasha mshumaa kwa lengo la kupata mwanga, ambapo waliuweka karibu na pazia la chumba walichokuwa wamelala.
Huo moto ulitokea ndani, ambayo hiyo kinyumba chenyewe ni chumba na ukumbi. Kwa moto ulikuwa huko chumbani, ukawaka moto. Wale watoto kwa sababu walikuwa wamelala, nadhani walipostuka ndo wanastuka ule moto, na moto wenyewe ulikuwa tayari ushafika kwenye godoro. Kwa mle, kutokana na moshi ule, wale vijana walishindwa kusurvive kutoka nje.
Mariam Shabani, EATV.
Naam, tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na